Jaji wa mahakama ya juu ukipenda High Court Bwana Edwin Mikela ameweza kumwonya Rais William Samoei Ruto dhidi ya ziara zake ambazo anaendeleza kuelekea kwa mataifa ya nchi za nje bila ya kuweza kutekeleza ahadi zake za kipindi cha kampeni. Onyo hili linakuja baada ya mwenyekiti wa kamati ya ushauri wa Rais William Samoei Ruto ambaye ni mwanauchumi David Ndii kumwonya Rais William Samoei Ruto kwa kuweza kutumia shilingi bilioni 14 kwa usafiri nchi za nje na viongozi wake wa utawala wake wa Kenya Kwanza chini ya miezi 9 pekee ya uongozi tangia alipoweza kuingia madarakani. Matumizi haya ya bilioni 14 ni makubwa zaidi kwa utawala wake Rais William Samoei Ruto chini ya miezi 9 pekee ikiweza kulinganishwa na tawala zingine za hapo nyuma kwa kipindi cha miezi 9 kama hii ambayo Rais William Samoei Ruto ameweza kuwa afisini. Gazeti la Business Daily mnamo siku ya Jumamosi tarehe 17 Juni liliweza kuripoti kupitia kwa mthabiti wa bajeti ya serikali ukipenda Controller of Budget kuwa ziara ya utawala wake Rais William Samoei Ruto kuelekea nchi za ng'ambo zimeweza kuongeza shilingi bilioni 1.62 juu kutoka kwa shilingi bilioni 12.4 ambazo ziliweza kutumiwa hapo nyuma kwa ziara kama hizo kipindi kama hicho hicho na tawala zingine zilizokuwa mamlakani. Ziara nyingi za utawala wake Rais William Samoei Ruto zinakuja kipindi Wakenya wanazidi kulia kukumbwa na matatizo ya gharama ya juu ya maisha hapa nchini pamoja na kukosekana kwa ajira kwa mama mboga hapa nchini, kitu ambacho jaji wa mahakama ya juu Edwin Mikel aliweza kuuliza iwapo mama mboga anafaidika kutoka kwa ziara hizo ambazo Rais William Samoei Ruto na utawala wake wanaendeleza kuelekea kwa mataifa ya ng'ambo. Edwin Mikel aliweza kuandika hivi kwenye mtandao wake wa Twitter: "David Ndii, you want to believe the travels are in the best interest of Mama Mboga, even if it's traveling for a meeting that will be held via Zoom." Yani anasema kwamba David Ndii na tunatumai kwamba mikutano hii ya nchi za ng'ambo ni kuweza kuleta maendeleo kwa mama mboga, hata kama ni mikutano ambayo ilikuwa inatarajiwa kuweza kufanyiwa kupitia kwa mtandao wa Zoom. Hata hivyo, mshauri wake Ruto wa masuala ya uchumi aliweza kujibu hoja hiyo kwa kejeli kwamba serikali inatumia hela vibaya kwa kuandika kwamba "Government is wasteful and this administration has an itch feet problem." Mtazamaji, hii si mara ya kwanza kwa mshauri wake Rais William Samoei Ruto wa uchumi Bwana David Ndii kuchongoa utawala wake Rais William Samoei Ruto, kwani mnamo Aprili ukipenda mwezi wa 4 kipindi cha mahojiano na kituo cha Citizen TV vilevile aliweza kueleza kwamba utawala huu hauna mwelekeo kipindi serikali iliweza kukosa hela za kuweza kuwalipa wafanyakazi pamoja na kukosekana kwa hela kutumwa kuelekea kwa maeneo gatuzi ukipenda kaunti za hapa nchini kutokana na kwamba utawala huu unatumia hela bila mipangilio. David Ndii aliweza kueleza.